Nimeweka matangazo ya kazi kwa wale ambao mnatafuta fursa mbalimbali za kazi. Angalieni hayo matangazo ambayo nimeyaweka hapo. Soma vizuri, pay attention, angalia sifa na vigezo vinavyohitajika. Kisha kuna namba katika matangazo husika, kuna namba. Na kwa wale ambao wanaona matangazo ambayo waliyatumia kuomba kazi, nataka niwatahadharishe. Mara nyingi mnakuwaga na effort kubwa sana katika kuomba kazi. Hiyo imekuwa ni sifa ya vijana wengi. Katika kuomba kazi mnafanya jitihada kubwa sana, energy kubwa sana, lakini ukishapata kazi inakuwa tena ni kazi kufanya kazi. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea. Na sisi mnafahamu kwenye mikataba yetu tunasema endapo mwajiri wako hataridhika na huduma yako wakati wowote, yani maanake unaweza ukaenda na spidi 120 ule mwezi wa kwanza, si unataka kuonyesha kazi unaiweza, lakini ukishakaa mwezi wa kwanza unaanza kumzoea bosi wako, unaanza kuizoea kazi, unaanza kuzoea mazingira, unaanza uzembe wa hali ya juu. Hakuna mtu ambaye atavumilia. Na sisi kwa sababu tunalipwa kufanya hii kazi ya kuwachagulia, kuwatafutia vijana wachapakazi ambao watakwenda kuongeza tija katika biashara za watu, katika ofisi za watu, hata kule majumbani ambako mnakwenda kufanya kazi. Kwa wale wanaokwenda kwenye hizi kazi za nyumbani, bado unapaswa kuongeza tija, unapaswa kuongeza thamani ionekane, tija ionekane. Kwa hiyo ukiona matangazo yanarudi, ujue huko tayari mambo sio mambo, bosi anataka abadilishiwe mtu. Na kumbuka, bosi anapobadilishiwa, dhamana yako ndio itakayotumika, kwa sababu bosi hatuwezi kumchaji mara kumi kumi. Alishachajiwa mara moja na tukamwahidi huduma ni mwaka mzima, na wewe tumekupa kazi kwa makubaliano, ndani ya mwaka mzima utatoa huduma inayohitajika. Sasa ukienda kuweka uzembe, utakaye lose ni wewe, kwa sababu bosi wako tutambadilishia mfanyakazi mwingine kwa gharama zako wewe ambaye umeleta uzembe kazini. Wengine hadi wanapigana kazini. Kweli unaenda kazini unapigana na wafanyakazi wenzako, kweli hicho kitu kiko akilini, alafu wewe ni professional. Professional gani? Unaenda kupigana, bosi wako aliomba masumbwi mpiganaji, eh? Au aliomba mfanyakazi ambaye anaweza kwenda kuongeza tija, kuongeza thamani katika biashara yake. Kwa hiyo jamani, mnavyoona matangazo tunayaweka hapa, ujue wengine huko mnaendekeza uzembe, hamjitambui, mliweka nguvu tu katika kutafuta kazi, lakini mlipofika kazini imekuwa ni shughuli kufanya kazi, imekuwa ni mtihani kufanya kazi. Kwa hiyo wale ambao mnaona matangazo, jamani, naomba mje mkijua kwamba hapa tunatengeneza njia nzuri ya kutoa huduma bora. Yaani huduma yetu haipungui viwango, kila siku inazidi kuboreka, na sisi tunataka kuboresha ili tuweze kuaminiwa zaidi na wale watu ambao wamechoka kupata vijana wavivu, wazembe katika biashara zao au majumbani kwao. Sisi tunataka Wadada Center na mradi wa Piga Kazi, tunataka kuwa mstari wa mbele kuendelea kuwasimamia vijana, kuwakumbusha vijana kwamba lazima ufanye kazi kwa bidii, na katika kufanya kazi kwa bidii lazima nidhamu iwepo, lazima uadilifu uwepo, lazima uaminifu uwepo. Hiyo ndio misingi yetu katika kufanya hizi kazi. Kwa hiyo inawezekana wengine nasema hamna kazi, lakini sio kweli. Watu wamekosa nidhamu, watu wamekosa maadili katika kazi, watu wamekosa uaminifu katika maeneo ya kazi, ofisi za watu, shughuli za watu. Kwa hiyo jamani, nafikiri nimeeleweka. Angalia tangazo, kama una sifa na vigezo uombe, namba ziko kwenye hayo matangazo. Kila tangazo unalolisoma limeelekeza vizuri sifa na vigezo vinavyohitajika na namba za simu za kuwasiliana. Sasa ujue tu kwamba ukija huku, ndugu yangu, huku ni kazi kazi, huku hakuna bla bla, huku hatuchezi, we are not playing. Huku kazi yoyote ile halali tunainyenyekea, tunaifanya kwa bidii, tunaifanya kwa uaminifu, kwa sababu ndivyo tunavyoelekezwa na neno la Mungu kwamba maisha siku zote yanaanzia chini. Mbuyu ulianza kama mchicha. Ufalme wa Mungu ni kama mbegu ndogo kabisa ya haradali ambayo unapaswa, unapopata hicho kibarua usikidharau ukaenda ukafanyafanya tu ovyo ovyo, ukajichukulia tu, yani ukaona ah, kumbe tu ni kazi ndio hiyo. Hapana, utaipoteza.
Waje wenzako ambao wanajua nini maana ya kazi, nini maana ya fursa ambayo ni ndogo. Yaani hiyo ajira unayoipata hapa ni mbegu, uichukulie kama mbegu kwamba nakwenda kufanya kwa uaminifu, nakwenda kufanya kwa bidii, nakwenda kufanya kwa nidhamu, alafu Mungu atafungua milango kutokea hapo. Hao ndio watu tunaowataka. Kwa hiyo karibuni sana wale ambao mna sifa na vigezo kwa ajili ya hizi nafasi za kazi ambazo tunaendelea kuzitangaza. Lakini kwa wale ambao, maana hizi nilizotangaza ni zile ambazo zina sifa na vigezo, sifa na vigezo. Nafasi nyingine ni nje ya kazi za nyumbani, nyingine ni professional za nyumbani. Lakini ukiachilia hizo, kwa wale wengine ambao bado hamna sifa na vigezo vya kivile, kuna hizi kazi za kawaida especially kwa wasichana, hizi kazi za ndani ambazo mimi zimenitoa, hizi kazi za nyumbani za kawaida, angalau sisi tumejitahidi. Mungu anatupa watu ambao wanaweza kuwalipeni vizuri. Mshahara kuanzia 150,000 sio pesa ndogo. Unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, ni hela nyingi. Weka tamaa pembeni, anzia chini. Ndivyo tulivyoelekezwa na Mungu, anzia chini, maisha yanaanzia chini. Ndio maana wewe kama binadamu ulianza kwenye maji maji. Mbegu za mwanaume zilikuwa ni maji tu, zilikuwa ni maji, zikaingia kwa mwanamke, ikatungwa mimba, akatokea binadamu. Hata mafanikio yako hivyo hivyo. Usije ukadanganywa na watu wengine hawakwambia hey, kwa kuwa sasa hivi sijui una degree au una nini, basi maisha yaanzie juu. Hayo ndio mafrustration ambayo yanapelekea vurugu, kwa sababu wewe unafikiri maisha yanaanzia juu. Maisha yaanzie juu, yanaanzia chini. Mafanikio yanaanzia chini. Kwa hiyo karibuni sana, tuna fursa nzuri sana ambazo zinaweza zikakusaidia kuanza maisha yako pale ulipo bila stress, bila frustration za kujitakia na mambo ya ulimwenguni humu. Fuata kanuni za kimungu, utatoboa. Fuata misingi na sheria na kanuni za Mungu, utatoboa, utafanikiwa. Ya kwangu ni hayo, karibuni sana.